Yesu asifiwe. Baba Askofu, mimi nikushukuru sana kwa nafasi hii, lakini kushukuru sana pia kwa mwaliko wako. Nikiri kupata barua ya shughuli ya leo, na ndio maana tukaendelea kuwa wapole toka asubuhi ilipoanza ibada na kuendelea kuwepo mpaka sasa. Majukumu ni mengi, lakini nashukuru kwamba tumeendelea kuvumiliana, kwa sababu pia labda halijatokea baya pia ambalo tungeweza kutoka. Ibada ilipoanza saa 3, kama kuna jambo lingelazimisha kutoka, basi tungesema tu Bwana Yesu asifiwe, basi tunaenda kuendelea na majukumu mengine. Lakini nashukuru kwamba bado tuko pamoja katika jambo hili zuri sana la kihistoria katika dayosisi yetu. Jina langu naitwa Erasto Sima, mkuu wa wilaya hii. Kwa wageni mnaotoka nje ya Bukoba, karibuni sana. Bukoba ni mahali salama na tunaendelea vizuri na mambo yote yanakwenda vizuri, na nashukuru tuko hapa pia katika eneo ambalo ni la kanisa na usalama uko vizuri. Lakini pia kwa mji wa Bukoba sasa kile chakula kizuri sana ndo wakati wake sasa, kwa maana senene sasa ndo wanapatikana wale fresh, wale wa kutunza wapo, lakini sasa hata ukitaka na manyoya yake yale unapewa tu na mabawa yale unapewa tu yote pia. Baba Askofu, mimi nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapongeza sana vijana wetu, watoto wetu waliobarikiwa kuwa wachungaji leo. Hongereni sana. Nilikuwa nikisikiliza kwa makini historia zao. Aliyezidi sana aliyezaliwa mwaka 1989 kama sikosei, na aliye mdogo sana wa 2003. Hongereni sana kama nilisikiliza vizuri. Nilimtafakari Mungu sana kwa umri huo sasa na kwa majukumu makubwa mnayoendelea kuyapata sasa, mnayo kazi kubwa. Sisi tunawapongeza tulio kwamba mmebarikiwa kuwa wachungaji, lakini mnayo kazi kubwa. Sisi tutawaombea sana, lakini na nyinyi pia msimame kwenye kazi yenu. Tunajuana wenyewe sisi tulivyo, lakini simameni kwa nafasi yenu na si vinginevyo. Maanake sisi tutawaombea sana, nyinyi mkiendelea kusimama vizuri zaidi, hakuna litakaloharibika. Haya yote ni ya kawaida yanayofanyika. Yuko baba askofu, yuko msaidizi wa askofu, wako wachungaji wengine waliowatangulia, wako masista, wako wainjilisti, mtaendelea kufanya nao kazi vizuri. Sisi tunawakaribisha sana. Najua mtapangiwa majukumu katika maeneo mbalimbali. Kama serikali tutakuwa tukishirikiana, tukifanya kazi kwa pamoja kama ambavyo tumekuwa tukifanya kazi pia na watangulizi waliowatangulia. Sisi kwetu yeyote tunayefanya naye kazi, hatujali umri, hatujali jambo lolote, tunafanya naye kazi kama kawaida. Lakini sisi tunaonekana wapya kwa maana kwamba tunashirikiana katika majukumu hayo mnayokuwa nayo. Nilipokuwa nasikia umri wenu wa kuzaliwa ule, sisi wakati tulikuwa tumeshaanza haya maisha yaliyopo huku duniani. Mwaka 89 mimi nilikuwa tayari nakula ile ya serikali, kwa maana nikisoma ualimu tunalipwa sisi hela. Lakini mwaka 1992 ndo nikaajiriwa kwa mara ya kwanza, na mshahara wa shilingi 6725 nilikuwa nalipwa. Tarehe 1 mwezi wa 7 1992 nilikuwa mwalimu kamili shule ya msingi. Sasa nyinyi ndio mtajua mlikuwaje wakati huo pia. Lakini bado tutashirikiana na tutaendelea kufanya kazi vizuri kwa pamoja. Sisi kama serikali tunafanya kazi na mtu yoyote, cha muhimu atii sheria, kanuni na taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa maana ya kwamba mchungaji akitembea na kola alafu akaendesha pikipiki bila helmet, mimi nitamkamata. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji akitembea na kola akaendesha gari, nimemsimamisha pale kwenye boda tu pale na akagua hana leseni, nitamkamata. Lakini kama tutakwenda vizuri, hakuna kitakachoharibika. Najua na sisi tukisimama hivi, maana yake nyinyi mnatuombea tuendelee kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ya kwamba wote tunategemeana katika maisha ya kila siku. Lakini masista, mimi niwapongeze sana kwa nadhiri hizo ambazo pia mmeweka sasa. Najua wengine wengi wameendelea kuwaona sasa, mmeendelea kuwa alama, mmeendelea kuwa mfano pia na kwa watu wengine pia wanaoangalia na wao pia kufikia katika hatua hii. Kuna sehemu nilimsikia Dr. Kesho Mshahara anaongea na mtu mmoja akasema, aka kajambo hajakapata muda mrefu kama nilimsikia vibaya, kwamba hatua hii kama ya kwenu Kwenye dayosisi kuna kamuda fulani karefu kalikuwa akajatokea kajambo haka, kama vile nilimsikia, ingawa alikuwa anaongea Kihaya na mimi nikamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu na mimi na mwaka mzima sasa hivi hata wakiniteta huwa nawasikia vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli limefungua sura sasa na jambo litakuwa linaendelea vizuri. Mimi niwapongeze sana, lakini wa pia kwa siku ya leo na mimi niwapongeza sana kwa kweli. Mmefanya mambo mema na watu wengi kuendelea kujaa ukumbini ni kwa sababu pia hamkukwaza watu wengine. Kwa sababu kama mmekuwa mmekwaza watu wengine, watu wakishindwa kuja kuwapongeza hawa wachungaji, wakishindwa kuja kuwapongeza walioweka nadhiri, sasa tukienda pale wale walishatukwaza sana. Kama wameamua wakae na wale wao, basi wakae na wenyewe tu pekee yao, sisi tunaondoka. Lakini kuendelea kuwepo watu wote hawa, lakini na jinsi ambavyo kanisa linaendelea kujaa kutoka saa 3 kamili mpaka zaidi ya saa 9, ni jinsi ambavyo mliishi kwa mema na watu ambao walikuwepo. Mimi niendelee kuwapongeza sana, mmeenda kuanza maisha mengine tena, watu wameendelea kujifunza kwenu na wataendelea kujifunza zaidi. Maisha ya kazi yanakuwepo hivi, lakini unapopata maisha ya ustaafu pia jamii inaangalia pia na yule mstaafu anaishije. Kama ambavyo na mimi nasema nilianza kazi miaka ile, baadaye nilianza kuwa mstaafu huku serikalini, na baadaye Mheshimiwa Rais akasema nije kufanya kazi hizi za ukuu wa wilaya, kwa maana hata mimi kwenye utumishi nilishastaafu na hivi kila mwezi napata pensheni yangu kama kawaida. Hii ya ukuu wa wilaya ni ya kuongezea tu kwa sababu ya majukumu yaliyopo. Kwa hiyo tunaishi pia kuangaliwa tunakaaje mitaani. Kwa hiyo mnakwenda sasa mitaani, mtakaa na wanajamii, kuendelea kuona wanajamii pia wanajifunza nini kutoka kwenu. Kama mlivyokaa vizuri kwenye utumishi wa kanisa, kwenye utumishi wa kijamii pia muendelee kukaa vizuri. Kwa namna mlivyokuwa sasa, mtatumika vizuri kwenye jamii. Watu wana vikao kidogo kidogo, mtu ana kamati ya harusi, send off, ana kamati ya jambo fulani, ana jambo la kitu fulani, akasema nimchukue mstaafu huyu atanisaidia kwenye jambo hili. Anakuwa na mradi wake, baba mchungaji akakuchukua akasema huyu alisimamia vile kanisa, mimi nataka kujenga nyumba, hebu baba mchungaji anisaidie kwenye jambo hili pia niweze kufanya vizuri zaidi. Aidha kumwombea au kumshauri kwa mawazo fulani, mkashauriana pia. Na wote pia mnaweza mkatumika hivyo kwa namna moja au nyingine. Na sisi kama washarika, kama Wakristo na hata wale wasio Wakristo, tuendelee kuishi nao vizuri mitaani. Ni raia wema sasa, tunao jukumu kubwa la kukaa nao vizuri ili mambo yaende. Kama serikali tumeendelea kufanya kazi vizuri zaidi na kanisa. Baba Askofu anaelewa vizuri zaidi. Ukienda kutibiwa Izimbi hospitali, maana yake ni hospitali ya kanisa, lakini serikali pia tunakuwa tuna mikono yetu. Kwa hiyo kanisa kama kanisa linafanya kazi za afya, linafanya kazi ya elimu, linafanya kazi nyingi ambazo pia tunashirikiana na kanisa pia. Lakini nipongeze kanisa ambalo pia halikuacha kutoa huduma hizo, pamoja na kwamba inatolewa na serikali, lakini kanisa pia limekuwa likiendelea. Na kubwa sana Baba Askofu, niendelee kuwashukuru kama kanisa pia ambapo tumeendelea kuiombea nchi na tumeendelea kusimama kama ambavyo tunafanya. Mmeendelea kumwombea sana Mheshimiwa Rais, mmeendelea kutuombea sisi wasaidizi wao, na tumeendelea kusimama. Na wakati mwingine mkituita kanisani tunapata shida, kuna kazi nyingi, lakini sasa naachaje kwenda kanisani? Inabidi tu uende. Siku moja mkaniita pale Kashura kwenye jambo kubwa sana, ile tarehe 29 mwezi wa 11, na mimi nikajipanga vizuri, lakini asubuhi naambiwa nikafanye jukumu lingine. Sasa nikawa mpole tu. Yote ni mamlaka ambayo yametuleta hapa, na mamlaka ikisema ufanye hili usifanye hili, mengine yanakuwa yanakwenda.
Mheshimiwa Mkuu wetu wa wilaya ya Bukoba, waheshimiwa viongozi wa kanisa, viongozi wa dini mbalimbali, waheshimiwa wachungaji mliobarikiwa leo, waheshimiwa masista walioweka nadhiri, waheshimiwa wachungaji wote, masista wote, wazazi na Wakristo wote mlioko hapa. Hapa mwishoni niseme machache. Jambo la kwanza, kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo imependeza sana sana sana, na niwapongeze baadhi yetu ambao kwa sababu ni matukio mawili tumekula keki mara mbili. Sherehe nyingine za tukio moja ni keki kamoja, matukio mawili keki mbili. Moyoni nikasema siku nyingine tuwe na tatu, tule keki tatu. Bwana Yesu.
Asifiwe sana. Napenda kushukuru Mheshimiwa Mkuu wetu wa wilaya kwa kutuheshimisha, akawepo muda wote tangu kwenye ibada mpaka sasa, anastahili makofi, na sisi tuendelee kumuombea baraka tele, maana kuwapata viongozi wanaoweza kuwa na wanaowaongoza, kiongozi kukaa na raia muda wote, naye ni raia mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hapo nishukuru viongozi wa dini mbalimbali. Shehe tulikuwa naye kwenye ibada, Mheshimiwa Katibu mwakilishi wa Baba Askofu Jovitus Mwijage naye akawepo mpaka saa hii tuko naye, tumeshiriki naye hata keki tumeshiriki naye hata keki, na hiyo imekuwa nzuri, maana wakati fulani hatushiriki wote meza ya Bwana, lakini kwenye keki tunashiriki wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba tuna mshikamano na umoja na upendo wa hali ya juu, na sisi tunashirikiana nao, na vile vile shehe wa mkoa tunashirikiana nao vizuri. Tuko hata kwenye kamati ya amani ya mkoa kama viongozi wa dini, kuwa na sauti moja ya kidini mbele ya serikali na serikali kuwasiliana nasi. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru waliowakilisha dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali. Mwisho nashukuru ofisi ya katibu mkuu wetu Dr. Kigembe na timu yake kwa kuandaa yote haya yakapendeza mpaka saa ya mwisho. Tunatoka abakushabeshara bagira bati twalya twanywa emibiri yaitu n'emyoyo yaitu tiyabona njara naki na iriwo muno ine iriwo aura boine ndwara kora abona iriwo. Kwa tafsiri ni kwamba mara nyingi tunasema tumekula tumeshiba, miili na roho haina kiu wala njaa. Sasa nikasema kuna aliye na kiu, huyu atakuwa ana njaa, labda kama ana kiu ya vinywaji vingine, yawezekana wengine wana kiu ya vinywaji maalum lakini sisi tumeridhika na vinywaji hivi ambavyo unatoka bila kutambaa. Unajua kuna vinywaji vingine ukivinywa unatoka unatambaa, au badala ya kwenda huku unaenda airport batiagulirwe mbugenyi, kumbe ni vinywaji vingine. Lakini sisi tunawashukuru kwa maandalizi mazuri. Mwisho nishukuru hawa wachungaji ambao wamempenda Mungu wakalipenda kanisa, na vile vile waweka nadhiri ambao wamempenda Mungu wakalipenda kanisa wakawapenda watu kuwatumikia. Niwashukuru wazazi wao kwa kuwa nao bega kwa bega. Nashukuru kwa maneno mazuri yaliyosemwa na masista na wachungaji na wazazi wa pande mbili. Nashukuru wastaafu ambao kwa kweli wamestaafu na wanatufanya na sisi tutamani kustaafu, maana wanaonekana vizuri. Kuna wengine wakistaafu wanatuogopesha, lakini hawa hawaogopeshi mpaka unaona na wewe unavutwa kwamba na mimi Mungu anisaidie ifike siku ya kufanya nini, ya kustaafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamuona mchungaji Rulinga alishuhudia kwamba Mungu ana nguvu, ameweza kuzunguka majimbo yote na ofisi kuu yote, ni baraka ya Mungu na amemaliza salama. Bwana Yesu asifiwe sana.